Jina naitwa Kechu Nkya, ni mkurugenzi wa Kechu Agro Suplies. Tunajihusisha na uzalishaji wa miche ya matunda, mboga mboga, na kwa sasa kilimo kilichoko hapa shambani ni mapapai. Tunaona alivyo mazuri, na mbegu yetu inaitwa Malkia, inazaa kwa muda mfupi. Hapa tayari ina miezi 5 kama tunavyoiona imekwisha, na wateja wetu wameipenda kwa sababu ni kitu cha muda mfupi. Tumeshukuru sana serikali kwa kutuona sisi wajasiriamali wadogo na kutupa sehemu ya kufanyia kazi. Ilikuwa ni ngumu kuanza kumove na vitu, sasa tunapanda vitu na watu wanaona vile vitu vikiwa tayari shambani. Kina dada, vijana wakija hapa wanashangaa, wanaona kama hii kazi lazima uwe na mtaji mkubwa, lakini nataka kuambia mimi nilivyoanza, nilianza na pilipili moja. Huo ni ushuhuda wangu. Uanze na kile walichonacho. Unaanza kidogo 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 kidogo, mwisho wa siku utafikia. Unaweza ukafanya hata kuliko mimi nilipofikia, kwa sababu kila mtu ana maono yake na ndoto zake. Kidogo ndo kinaleta kikubwa. Kwa hiyo nawakaribisha wajifunze na wao wafanye.
Ulianza na pilipili moja, mpaka sasa hivi una uwezo upi?
Kwanza kabisa hata hapa tulipo ni ushahidi kwamba nafanya vizuri. Ningekuwa sifanyi vizuri nisingeweza kupewa hii sehemu. Watu wamejifunza, watu wameona, watu wanafanya. Kwa hiyo hilo ni la kwanza kuona kwamba kuna watu ambao wanakuja huko nyuma yangu na wao wanafanya vizuri. Hiyo tu inatosha.
Labda maonyesho ya mwaka huu ya Nane Nane katika mkoa wetu huu wa Mwanza na kanda, tuseme kanda ya Ziwa kwa ujumla, umeyaonaje?
Yameenda vizuri kwa sababu kama tunavyoona, mimi toka siku ya kwanza watu ni wengi wanakuja, na sio wa kanda ya Ziwa tu, kuna watu wanatoka sijui wapi, kuna watu wanatoka sehemu zingine, kuna watu wanatoka Kagera, na wote wamekuja kuangalia haya maonesho. Mimi kwa upande wangu naona kama amekwenda vizuri na watu ni wengi, kwa hiyo hakuna shida.
Kufanikiwa kwako, labda wewe kwa upande wako unapenda watu ambao wanakuja nyuma yako kuja kujifunza waweje, yani ili ujisikie amani kwako?
Napenda mtu anapokuja kujifunza kitu kutoka kwangu, arudi kwangu akiwa na habari njema kwamba kile kitu ulichonifundisha leo. Kama leo amekuja dada mmoja anasema alikuja kwenye maonesho akachukua miche ya mboga mboga akaenda kaipanda pale nyumbani. Msichana wake leo hii anaweza kuuza zile mboga mboga kwa majirani. Mimi hiyo kwangu ni faida kubwa, kwa sababu kuna kitu kinafanyika katika jamii na kinaonekana. Ningependa kuisaidia jamii kwa namna hiyo, waweze kufanya hii kazi ninayoifanya, basi na wao wafanye. Mwisho wa siku tuwe wengi, tusiwe wachache.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.